One is for Riggy G. Hey, Riggy G, I'm in my bedroom, I'm wearing shades, and my husband has not given me a blow.
Hey guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, it has been a long weekend, long Easter weekend, and of which in Kenya a lot of things wanga zina happen within a blink of an eye. So tumekuwa na hype ya kina Majembe na Mbavu Destroyer, of which the hype imeisha after the fight pia kuisha. But coming to politics, kumekuwa na a lot of story concerning the First Lady Rachel Ruto, and of which story yenye Rachel Ruto anaingilia, obvious the trigger wa hii story yote ni William Samoei Ruto, the president of Kenya. So William Samoei Ruto and Rigathi Gachagua wamekuwa waki exchange some few words here and there. Of course, you know politics, kuna ile kuzushiana, kuna ile kurushiana maneno, but inafikanga some limits, inafaa wasee waelewe kuwa watu wengine hawako involved kwa story ya politics. So Gachagua amekuwa akitusi Ruto sana kwa his political rallies. Everywhere anaenda ni matusi kwa the president of Kenya, William Samoei Ruto. We respect that Gachagua ni one of the leader mwenye anatakia Kenyans mambo mazuri, but kwenda kwa extent ya kutusi the First Lady Rachel Ruto is such a bad thing, cause alishame Rachel Ruto kwa public. He said that Rachel Ruto anavaa miwani kwa every occasion ama every function anaenda, kwa sababu uwanga anachapwa na William Samoei Ruto kila time, and of which hana ile clear evidence, sababu mtu anaweza kuwa maybe na shida ya macho or maybe mtu anakuanga apendangi light, so that's why ana prefer kuvaa zile miwani za black kwa every occasion anaenda. But Rigathi Gachagua yeye alisema kwamba ni kama Rachel Ruto wanga anapigwa vita na William Samoei Ruto, the president of Kenya. But some women wamejitokeza wakisema what Riggy G amefanya is not right, and one of the women mwenye amejitokeza live live kwa public na kuambia watu how it feels kuashemiwa kwa public kama vile Rachel Ruto ameashemiwa na Riggy G kwa kusema kwamba William Samoei Ruto wanga anapiga Rachel. So Esther Passaris, the women rep of Nairobi, amejitokeza na kwamba any woman mwenye anavaa shade si lazima kuwe amepigwa na bwanake, and she went ahead and even recorded a video aki explain everything about wearing glasses, and Riggy G alifanya kitu mbaya sana kuambia Rachel Ruto. So all women in Kenya wanataka Riggy G aheshimu wanawake, kwa sababu kutoheshimu the First Lady of Kenya ni kama kutoheshimu all the ladies wenye wako kwa nchi ya Kenya. So let's wait tuone kama ata reply ama ata comment on Esther Passaris story about him accusing Rachel Ruto kwa kupigwa na William Samoei Ruto.